Everybody from every part of the world. Ni aje, ni vipi, mko fresh, mko poa, mko mzuka? It's another beautiful day. Najua sasa hivi mme stay home and na stay safe. Lakini nikupe story tatu tu ambazo zimetrend sana for the whole week. Story ya kwanza tuko na Ibraah wa Harmonize. Bana Ibraah ameconfess na kusema kwamba atatoa EP yake itayokwenda kwa jina la Steps na ita contain nyimbo tano na atawashirikisha msanii mkubwa kama Joeboy, Skiibii pamoja na Harmonize kutoka Tanzania. Lakini pia amesema kwamba kwenye EP hiyo kutakuwa kuna maproducer wawili ndo ambao wameitengeneza and all that. Lakini pia we all know kwamba kwa mwaka 2020 na kwa mwezi huu kuna wasanii ambao walitoa EPs. Speaking about Zuchu, I Am Zuchu EP imetoka na ina contain nyimbo tano na katika nyimbo tatu zimeshafanyiwa video. So we better give a shout out to Ibraah kwa kusema kwamba atatoa EP yake. We all know kwamba ni msanii mchanga sasa hivi kwenye game, lakini anazidi kusonga mbele. Big shout out to you, Ibraah. Kwenye story ya pili tuko na Jose Chameleone. Bana Jose Chameleone amefunguka sababu za yeye na Bebe Cool kutoelewana. Anasema kwamba yeye na Bebe Cool, Bebe Cool kuna kipindi alikuwa anasema kwamba amemzidi vitu vingi sana. We all know kwamba Bebe Cool ndo kaanza game kabla ya Jose Chameleone, lakini Jose anasema kwamba Bebe Cool anaweza akawa na sauti nzuri, anaweza akawa ana video kali, lakini yeye yuko juu sana kwenye music kwa ana hit songs nyingi. Tukispeak about, tukitake reference, tunachukua French Montana pamoja na Kendrick Lamar. French Montana aliwahi kusema kwamba Kendrick Lamar hana hits nyingi kama yeye French Montana, lakini kuna mtu kama Young Thug akaja akaingilia na kusema kwamba French Montana anakosea sana kusema kwamba yeye ana hit songs nyingi kuliko Kendrick Lamar, cause Kendrick Lamar we all know kwamba ana hit song kibao kuliko French. So Jose Chameleone amesema kwamba yeye ana hit song nyingi kuliko Bebe Cool na Bebe Cool abidi a back off, amwache ajitanue kwanza, cause yeye ndo ana hit song kibao. E bana, hiyo ndo story ya pili ya Jose Chameleone pamoja na Bebe Cool. Tukienda kwenye international story tuko na Megan Thee Stallion. E bana, Megan Thee Stallion ameonyesha furaha yake baada ya Savage, nyimbo yake ya Savage remix kutoka, na design kama Beyonce atakuwepo kwenye remix ya Savage. Na we all know kwamba Megan Thee Stallion alifunguka na kusema kupitia Instagram account yake kwamba mama yake ambaye hatunaye tena, RIP, alikuwa anaipenda sana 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 nyimbo, alikuwa anampenda sana sana Beyonce na ni big fan wa Beyonce, na mpaka sasa hivi Savage remix ndo inafanyiwa matengenezo and all that, lakini anasema kwamba anamshukuru sana Beyonce cause yeye alikuwa ni the biggest fan wa Beyonce. We all love Beyonce. Who doesn't love Beyonce? Na Beyonce ni mwanamke ambaye ana mikwaju mingi sana na albums nyingi sana. Lakini pia hiyo ndo habari ya tatu na ya mwisho kwenye international stories. For more news and infos, fanya kama una subscribe to our YouTube channel down there, alafu kupitia Global TV Online, au kama unaweza ukanifollow me personally at simplycon_, kila kitu kinakuwa under control. See you next time. Bye bye.